Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV. Leo tunakuletea ujumbe mzuri unaohusu ukosefu na upungufu wa nguvu za kiume. Kwa majina mimi naitwa Kobe Wachu. Ndugu watazamaji wa BNH Veo TV, kwanza naomba kuwatoa shaka kuwa ukosefu ama kupungukiwa na nguvu za kiume sio ugonjwa kama wengi wetu tunavyodhani, bali ni dalili tu ambayo mwili hukujulisha kuwa wewe ni mgonjwa. Hii ni taarifa kuwa mwili wako una dosari au kuna udhaifu wa kiutendaji ndani ya mwili wako. Lakini pia twaweza kujiuliza kuwa tunapozungumzia kuhusu ukosefu au upungufu wa nguvu za kiume twamaanisha nini? Nguvu za kiume ni nomino ya kiujumla yenye vipengele vingi vyenye mwambatano wa maneno, ikiwa ni pamoja na kukosa hamu ya mapenzi, kutokusimama kwa uume barabara, kuwahi kufika kileleni kiasi cha kutokufurahia tendo la ndoa, uwezo wa kutokurudia tendo la ndoa, kukosa pumzi, kukosa wepesi na uchangamfu wa mwili katika kutenda tendo la ndoa. Nguvu za kiume ni jambo pana sana linalohusisha viungo na vitu vingi ndani ya mwili. Kuna zaidi ya viungo na vitu 50 ndani ya mwili wa mwanaume vinavyohusika na nguvu za kiume, ambapo viungo hivi pia hufanya kazi zingine katika mwili. Baadhi ya viungo hivyo ni ubongo, moyo, mishipa ya neva, mirija iliyo ndani ya uume. Unapopungukiwa na nguvu za kiume, ina maana ndani ya mwili wako kuna baadhi ya vitu hususan nilivyovitaja hapo juu havifanyi kazi ipasavyo. Yawezekana ni figo ndilo halifanyi kazi vizuri, au ni ini, au tezi dume, au neva, au moyo una tatizo, au mishipa ya artery, au misuli ya pelvic, au homoni fulani iko juu sana au iko chini sana. Orodha ni ndefu sana sana. Kitendo cha baadhi ya viungo hivyo kutofanya kazi vizuri, basi hapo ndipo neno upungufu wa nguvu za kiume hutokea. Kwa faida yako wewe msikilizaji wa BNH Veo TV, ili uweze kuelewa vizuri zaidi, labda niseme kwamba nguvu za kiume ni kiwanda na ni zaidi ya kiwanda. Ndani ya kiwanda kuna umeme, maji, madawa, watu, wafanyakazi wa kila taaluma na fani, mashine na kadhalika. Mfano, ikitokea kukawepo na ukosefu wa kitu kimojawapo, mathalani umeme au wafanyakazi wakagoma au kukakosekana madawa muhimu au maji na kadhaa wa kadha, basi bidhaa inayotarajiwa kupatikana sokoni kwa hakika haitapatikana. Vivyo hivyo nguvu za kiume mathalani ikitokea tezi dume kutokufanya kazi vyema, basi hapo mwanaume hatoona nguvu za kiume, zitapungua au zitaisha kabisa. Kwa hiyo upungufu wa nguvu za kiume ni upungufu au kasoro za kiutendaji wa viungo ndani ya mwili wa mwanaume. Mwanaume yeyote anapaswa kutambua jambo hili. Twaweza tena kujiuliza nini kinachosababisha viungo hivyo vishindwe kufanya kazi vizuri. Na hapa ndiyo kiini haswa cha mada yetu. Ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV, kuna vyakula tunavyokula, tabia, mtindo wa maisha na maradhi kadhaa yanayoweza kusababisha viungo hivyo kutokufanya kazi sawa sawa. Baadhi ya maradhi hayo na tabia hizo ni kujichua punyeto, masturbation, kisukari, presha ya kupanda, presha ya kushuka, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, madawa ya kulevya, kufanya kazi kupita kiwango na kukosa muda wa kupumzika, matatizo ya kukosa usingizi na kuchelewa kulala usiku. Sababu zingine za upungufu wa nguvu za kiume ni kutokunywa maji ya kutosha, tatizo la kutopata choo hasa pale unapotumia nguvu nyingi kusukuma choo, kutofanya mazoezi, ukosefu wa kumbukumbu, uzito mkubwa, unene mkubwa, kitambi, kuvimba kwa tezi dume. Sababu zingine ni saratani ya tezi dume, matibabu ya mionzi ya tezi dume na upasuaji, ugonjwa ambao hudhuru mawasiliano ya ubongo na miondoko ikiwa ni pamoja na kutembea, kuongea na kuandika, vyakula vya mafuta, vyakula vilivyowekewa homoni bandia za kike na kadhalika. Sababu zingine pia ni pamoja na maumivu ya mgongo, kiuno, baadhi ya madawa ya kemikali, madawa ya hospitali, kiharusi, stroke, upungufu katika utendaji wa kazi, uzalishaji mwingi wa homoni ya thyroid. Sababu zingine ni kutozalishwa kwa homoni ya thyroid ya kutosha.
ugonjwa wa kupinda uume, kukakamaa kwa mishipa ya damu. Orodha ni ndefu sana, ni zaidi ya 200. Hivyo mwanaume anapopungua nguvu za kiume, ina maana kuna ugonjwa ndani ya mwili wake, au unaweza kuwa huo ugonjwa umeshadhihirika, umeshatokeza kwa nje, au huo uko ndani ya mwili unamla na kumaliza kimya kimya, kama yalivyo baadhi ya magonjwa ambapo baadaye hulipuka. Hii ndiyo maana kitaalamu tunasema kupungua nguvu za kiume sio ugonjwa, bali ni dalili ya ugonjwa. Unapopungukiwa nguvu za kiume, hiyo ni ishara ya tahadhari kwamba ndani ya mwili wako kuna kitu hakifanyi kazi kwa ufasaha. Unashauriwa kuchukua tahadhari kabla ya makubwa hayajakufika. Sasa hapa ndipo wanaume wengi hupotoka. Wanaume wengi wanapopungukiwa nguvu za kiume hukimbilia kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume na sio kutibu. Hii ni kosa tena kubwa sana. Ni kosa kubwa kukurupuka kubugia dawa za nguvu za kiume bila kujua chanzo cha tatizo na bila kujua hiyo dawa inakwenda kutibu tatizo gani. Kwa njia hiyo utakesha miaka nenda miaka rudi, hautokaa upone. Upungufu wa nguvu za kiume lazima utibiwe kwa kuanzia chanzo cha tatizo, kwa maana ya kwamba mzizi wa tatizo sharti ung'olewe kwanza. Mathalani, kama tatizo ni la homoni ijulikane kwanza, kama ni tatizo la tezi ijulikane kwanza, kisha matibabu sahihi yaelekezwe katika maeneo hayo. Hayo ndiyo matibabu na si vinginevyo. Upungufu wa nguvu za kiume unaweza kutokana na kisukari kwa mwanaume au shinikizo la damu la kupanda kwa mwanaume au shida ya tezi dume au shida ya kihomoni. Kwa baadhi ya wanaume basi vipi iingie akilini kwamba wote hao watatibiwa na dawa aina moja? Watu wengi wanaelewa kimakosa sana. Ndio maana hata matibabu yamekuwa ni tatizo kubwa sana. Kama unahisi una dalili hizo, ni bora uwahi mapema hospitali ukapime kati ya sababu nilizotaja hapo juu. Kama sio sababu za kuonekana kiharusi, na ukishabaini chanzo cha tatizo ndipo unaweza kutumia dawa. Baada ya kusikiliza mada hii, usikose kumtumia rafiki yako au jirani yako au mwanaume mwenzako ili umnusuru na tatizo la ukosefu na upungufu wa nguvu za kiume. Pia usikose kusubscribe channel ya BNH Veo TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kitaifa, michezo na burudani. BNH Veo, twende pamoja.